Events zote hizi mbili zinatoa nafasi au zinatoa platform ya kufahamu au kusukumia jukumu la kumaliza taka za plastiki au uchafuzi wa plastiki kwa wote. Kwa hiyo kuna wadau mbalimbali kwenye kutokomeza taka za plastiki, na hao wadau wako kwenye level ile ya juu, ya kati na ya chini. Au naweza nikasema kwamba kwenye kutokomeza taka za plastiki kuna engo ya kutokea juu kule kwenye kutengeneza sera na mipangilio na standards, lakini kuna level ya katikati ya kuangalia sasa tunawezaje kuzifanyia kazi taka za plastiki, na kuna hii level ya chini ya kuhakikisha kwamba kuna mazingira ya usafi.
Tuna jukumu hilo kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria na wakati huo tunasimamia sera ambazo zimetungwa. Swala la plastiki kuna swala hili la uzingatiaji wa sheria ambayo ni compliance, lakini kuna swala la utekelezaji. Sisi kama baraza tumejitahidi kuhakikisha kwamba kunakuwepo na uzingatiaji bila kushurutishwa, ule unasema utii wa sheria bila kushurutishwa. Kwa hiyo kwa kupitia njia mbalimbali tumehakikisha kwamba tuna kufanya jamii iweze kuzingatia kwanza kwa kutoa elimu mbalimbali na uelewa juu ya madhara ya taka zinazotokana na plastiki, lakini vile vile kuonyesha ni fursa zipi zinapatikana kwenye plastiki.
I think these are all great opportunities just to raise awareness, to advocate the theme of ending plastic use. It's truly a crisis nowadays. We produce a lot of it, about 11 million tons a year. It gets into the oceans, it destroys marine life. And as you know, here in Tanzania, we are so intertwined with the ocean, about 1,400 kilometers of coast.
Katika kipindi cha miaka 4 ijayo, Voices itahusisha zaidi ya wanawake, vijana, wavuvi na wakulima 119,000 nchini Tanzania pamoja na Zambia. Kwa pamoja tunalenga kuboresha ubora wa maji, kupunguza taka na kuunda fursa za kiuchumi zinazolinda mazingira na kuinua maisha ya watu.